Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa AloboVibes TV? Ni Msakatonge tena, yes, mwanambuka_255 utanipata kupitia kurasa wangu wa Instagram. Yes, kitu kama hicho, okay? Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiupload ya kupost kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kusahau TikTok @alobovibes. Sema leo bwana, another day. Yes, nipo na wanangu wa Fahida, okay, nipo na timu nzima. Sitawataja kwa majina ila timu ataitambulisha wenyewe, alafu mambo mengine atafuatia, usio ni unyama mwingi sana, najua wajua, ila nataka kukujuza zaidi na naheshimu sana muda wako ndugu mtazamaji wa AloboVibes TV. So naamini utaenda kuenjoy kinachoenda kwa hapa siku ya leo, moto mwingi sana. Mambo vipi sana, usio mishe vipi, uko poa?
Fresh. Yeah. Fresh tu kaka. Bulbul.
Harakati vipi?
Ah, zipo fresh sana.
Iko poa?
Yeah.
Yes, labda kwenda mbali, sehemu kwenda sehemu yoyote ile. Kundi kama kundi ya mziki inaitwaje? Record label ina maana.
Kabela Boys Music wabuna batu.
Okay, Kabela Boys Music au si?
Yeah.
Moto mwingi sana kwenda.
Fire fire.
Fire fire. Okay, yes, labda kwa majina nini tukiachana masuala ya record label. Unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Fisto wa Shere aka alimaarufu mnyama mdogo sana.
Okay. Mnyama mdogo sana.
Yeah.
Yes, kwa upande wa mahome nini, faza, maza walikubatiza jina gani?
Fisto tu.
Fiston.
Yeah.
Moto mwingi sana bro, mambo vipi?
Safi.
Sana usi.
Sio mzima.
Mishe vipi?
Salama kabisa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Na umesuka suka kistaili fulani.
Ah, kawaida tu.
Kawaida. Yes, labda baba mama wajazingua. Ah, ushaanza kusuka wewe ndi bangi kabisa mtoto.
Hapana sana, hii ni kazi yangu kabisa, ndio yenyewe nichagua kabisa.
Okay, ndo kazi yako hiyo. Yes, labda kwa majina nini wakutaga nani vile?
Kitaiga.
K Tiger. Moto mwingi sana. Kwenye mwezi au sio? Yes bro, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Sana au sio?
Ah, yes.
Mishe vipi?
Fresh.
Bulbul.
Ajabu.
Moto wa kwenda yani.
Fire kabisa.
Hip hop tunasema.
Aya siwi.
Au sio?
Mola kabariki.
Yes, wazidi kuvibe mpaka kwenye TV. Yeah, kwa majina yangu kutaga nani vile?
Da, Blessing Boy ndo umekutana naye hapa.
Blessing Boy.
Yeah.
Mbarikiwa.
Acha Mungu na Mola tu.
Yes, tukiachana na masuala ya blessing nini, tunajua ni majina ya kujipachika. Baba na mama, okay, walikubatiza jina gani?
Ah, Espoir.
Espoir.
Yeah.
Tafsiri yake kwa Kiswahili.
Espoir, tumaini.
Tumaini.
Yeah.
Ah, moto wa kwenda mwanangu, wewe ndo CEO wa Kabela Boys Music au vipi?
Amna.
Okay.
Yeah.
CEO ni nani?
Yeah, hiyo chipindi ndo baadaye baadaye hapa hivi tuna
Hamjateua kiongozi au sio?
hatujateua kivile yani.
Okay, ina maana pakitokea nini bane, tunatakiwa tumshirikishe mtu fulani nini, mnakaa nyote watatu mnapanga, tunatakiwa tumshirikishe.
Ya, tunajadiliana kama lebo tunajadiliana. Tutakachoamua ndo hicho.
Ndio hicho.
Yeah.
Moto wa kwenda.
Fire kabisa.
Fire au sio?
Acha Mungu kileta ukizingua tu.
Yes, unavyoicheki nini tasnia ya game inaelekea pazuri au pabaya?
Yaani kitu ambacho naweza nikasema kabisa tunaelekea ni pazuri.
Pazuri.
Yeah, tunaelekea ni pazuri kabisa.
Kipi kinachokupa tumaini ya kusema kuwa mnaelekea pazuri?
Kwamba kazi zetu zinazidi kutrendi mtandaoni pia na mtaani pia.
Yes.
Kazi yani zinaelekea vizuri kabisa.
Zinaelekea vizuri.
Yeah.
Okay, zina trendi mtandaoni kama YouTube kama sikosei. Maana sina uhakika kama kazi zenu mnazipeleka Audiomack, Boomplay na sehemu zingine na kadhalika. Kama sikosei kazi zinaishia YouTube tu. Okay? Yes, hivi ukubwa wa msanii ni viewers kwa nyingi au ngoma kupigwa kitaa?
Views kwa nyingi.
Viewers kwa nyingi.
Yeah.
Ukubwa wa msanii ni ngoma kupigwa sana kitaa au viewers kwa nyingi?
Viwasika nyingi.
Viewers kwa nyingi. Ukubwa wa msanii ni ngoma kupigwa mtaani au viewers kwa nyingi?
Ah, viewers kwa nyingi brother. Na yani naweza kasema viewers na ngoma na inachangia kwa sababu gisi watu wanapiga zile ngoma na ndio gisi wanawafuatilia mtandaoni hivyo.
Viewers kwa nyingi. Yeah.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Ah, ndio.
Upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Na ndio maana napenda sana kuimba masuala ya mapenzi.
Eh.
Yes, kwanza nianze na wewe hapa, okay? Ambaye ni Fiston B kama sikosei ndo wewe.
Yeah.
Moto mwingi sana. Kabla ya Fiston B kuwa under record label ya Kabela Boys Music, ulikuwa Motown pa.
Yeah.
Labda imekaje hii kutoka Motown na kuja kutengeneza kundi kama hili?
Yeah, kutoka Motown nilijisikia tu nikaona acha nitafute nyingine ambayo
Hawalipi, hakuna pesa pale, ukaona utoke tu.
pesa zipo.
Pesa zipo. Kipi kilikuondoa pale?
Yeah, zipo.
Maana tunaelewa kila mpambanaji target kubwa ni kupata pesa. Unakimbiaje sehemu ya pesa afu kaenda kuanza mwanzo kabisa kupambana nini?
Yeah, mimi niliona kwanza wale wanajua na mimi najua, lakini kuna wengine ambao hawajui. Kwa hiyo ukishapata inabidi patishia wengine wapate.
Yes.
Yeah, ndio ilikuwa lengo yangu mimi.
Ndio maana uliamua kuondoka Motown na kuja kukusanya vijana ni bane, Fungue kwa lebo yetu na sisi.
Yeah. Ya.
Ila ulipata manager mpya ndio maana uliondoka pale.
Ndio.
Moto mwingi sana. Tunaweza tukamjua kwa majina au vipi?
Ya, manager anaitwa The King J.
The King J.
Ya.
Okay, mameneja wengi sana wanakujaga afu wanatoweka kwa njia zisizofahamika. Yaani anakuja na nguvu fulani afu anawaacha njiani. Yes, labda jambo lolote la kuambia mameneja maana wanafeli sana sehemu kama hiyo, afu mimi sitaki.
Amna, yule anatukubali sana.
Anakubali sana.
Ya, ndio.
Atawafikisha. Atawafikisha.
Malengo kabisa.
Malengo sio.
Ya.
Ah, boss kama boss, kuna kazi ambayo mlifanya na True Music. Okay.
Eh.
Mliwalipa shilingi ngapi ile?
Mimi sijui hela kabisa, najua kama mimi siko mkubwa sana kwa hii kikundi.
Okay.
Ndio vile yani vitu vya hivi vya muziki yani sikuwa kinajua kabisa.
Kujua kama walitoa shilingi ngapi pale? Mlitoa shilingi ngapi?
Ya, wala jamaa tumewapa 150,000.
150,000.
Ya.
Okay, mkawa mmefanya kazi ile. Kwa jina gani na Mai Mai.
Tukafanya kazi. Mai mai. Ya.
Kwa nini mlifanya kitu kama Mai Mai?
Tumeona nyumbani kwanza ambapo tunatoka. Yani ni watu ambao tunategemea sana.
Yes.
Ndio tukaona kwanza ni idea kwanza bado watu ndani. Yaani hawajafikiria hiyo neno.
Yes.
Ndio tukaona acha tukusanye hiyo neno kwanza tukaitolee wimbo.
Moto mwingi sana.
Ya.
Nakubali show. Sema mzee wangu umepoa sana afu nashindwa kuelewa kwenye party, okay, ya msanii mwanenu yule tunasema, sawa? Ambaye ni CEO wa Motown, mke wake alijifungua nini na kumletea mtoto duniani, au sio? Lakini cha ajabu sana kwenye list ya kuperform pale hampo. Kipi kinaendelea hapa kati?
Brother, cha kwanza naweza nikaongea kwamba sijafahamu kwamba ni nini, ila siku hizi naona kama vile vitu haviendi vizuri hivi, ila mimi mwenyewe sijaelewa toka tuliko toka ngoma yetu ya Wanje sisi na Rich Kelo Kigoma, ya ndo mambo nikaanza unaona kama vile hayaendi.
Mambo hayaendi vizuri. Okay. Yes.
So mtaani tukikutana yani kama vile tunachencheana hivi yani nikimpa mkono so anakataa hata kunijibu.
Chenchiana kistaili fulani. Okay.
Bro vipi, utakuta wenzio wananijibu oh, fresh bro na nini, ila yeye hataitikia.
Yeah.
So tangu siku hiyo kiukweli kabisa
Mlivyotoka kushuti Wanjera tu, yani mambo yalibadilika sana.
hadi sasa hivi vijembe mtandaoni kama status vingine, so kunitupia nini.
Yes. Yeah.
So unafahamu kitu ambacho tunataka tufahamu, walivyoshuti ngoma yao ya nani ya ilikuwa ngoma yao ya Fizira, ya nimekumbuka Fizira waliposhuti.
Yes. Okay. Yeah.
So sisi tulikuwa record label yetu hatujaanza
Hamjaanza kazi bado.
kazi, so tukawa tunafafa vitu kama hivyo kuwasaidia nini idea nini vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Kileo sisi na sisi Mungu si Asumani, tumetoka kilebo, so anatuita eti sijui ni machawa nini, tulivyokuwa tunawasaidia.
Yes.
So no, yani wasanii da sana.
Yes. Ah, wakati ule ambapo waliachia kazi yao ya Fizi Ram, mlikuwa kama machawa fulani wa kuwasaidia kazi.
No, tulikuwa kama vile wasaidizi wao, yani tunawasaidia idea, yani tunasaidia.
Mnawasaidia roho safi nini? Ah, wanetu hawa watu wasaidie.
So ufahamu sasa pale kuna verse ambayo tumewapa pale.
Okay.
Ya kuna verse tumewapa, ila kwa sasa tumeshatoka kimziki, wanatuletea beef sijui nini na nini.
Wanawaita machawa.
Ndio nakosa kuelewa hadi sasa hivi tunapoongea hapa hivi kwenye performance yake ya mkeo hawajatualika, hata kwenye ngoma ambao wameimbia mkeo hawajatualika.
Hamjalikwa. Ila mngealikwa mngeenda na mngefanya.
Ya tungeenda basi, sisi hatuna beef na mtu, ya hatuna beef na mtu, so tukialikwa tunaweza tukafika.
Yes. Okay.
Okay.
Mlitoka hapa mkaingia mkoani Kigoma, okay, kwenda kufanya video, sawa, ya Wanjera ambayo mlikuwa mmemshirikisha Rich K, okay?
Mwanaleo
Labda budget nzima nini ya video inaweza kufikia shilingi ngapi? 20,000, 30,000 ya video?
budget mzima ya video 900,000.
900,000.
Ya
Ku mix nini, nauli, kila kitu mpaka kule, malipo ya director nini.
kila kitu hapo hadi sisi tena kufika humu nyumbani ya 900,000.
Okay, 900,000. Moto wa kwenda vipi? Labda unahisi malipo atakuja arudi haya, maana hata mabosi ambao wana invest au kuwekeza kupitia vipaji vya vijana, okay, anapiga hesabu, mimi nawekeza hapa, lakini naamini au na imani ipo days itarudi tu. Hivi unaamini kweli kupitia viewers za YouTube hiyo pesa inarudi?
Ya na mimi narudi, maana tulikotoka tu, yani tulipoitupa tu mtandaoni hadi kufikia leo tuna kazi inaendelea vizuri kabisa.
Inaendelea vizuri, moto ni mwingi sana.
Ya moto fire kweli.
Okay, sema wanetu bwana, ili wavume sana, watoboe sana, wana kile kitabia cha kuwashirikisha watu ambao wana majina tayari. Hii imekaaje? Labda ukisikia kitu kama hichi kinakusound vipi kwenye masikio yako?
Ya kwenye masikio yangu mimi nasikia kama vile ni kawaida, maana Duniani mtu hupata kupitia mwingine. Mtu hupata kupitia mwingine. So ukimchukua mtu ambaye ameshapata, so haina budi, maana wewe bado ungali chini.
Yes.
So inakubudi umshirikishe ili nao ujulikane, upige pas d'avance kidogo.
Au sio?
Yeah.
Moto mwingi sana. Lakini waga ni vizuri pale unapotoka kushirikisha mtu ambaye ana jina lake, okay?
Fire.
Ufanye kitu kikubwa zaidi ya kile. Waga ni fresh sana. Labda mmejiandaje au ujio gani ambao tutegemee kutoka kwa Kabela Boys Music?
Yeah, ujio ambao unatakiwa mnitegemee au tutegemee lebo yetu ya Kabela Boys.
Yes.
Tulikotoka tu kupiga kushirikisha wasanii mbalimbali hapo. Kuna kitu ambacho kinakuja kasi sana. Yeah, kuna kitu ambacho hawatokaa wakakisaulika ndani ya mji huu, ya kitu yani fire kweli, kitakapotoka tu watu watakubali tu.
Yes. Ni moto mwingi sana. Okay. Watakubali. Moto mwingi sana.
Yeah, na imani.
Hivi mziki bila beef hauendi.
Auendi bro.
Mziki bila beef hauendi. Mwanangu mpole mpole sana nini wewe?
Ah, ndo kawaida tu.
Vipi bangi ushaanza kufuta?
Hapana.
Pombe.
Hapana.
Kilevi gani ambacho nakitumia ili kuondoa msongo wa mawazo ulionao?
Soda.
Wewe soda iondoi mawazo wewe.
Hakuna, yani mimi masuala ya pombe kabisa, yani sikwake na kunywa kabisa.
Okay, bado sana. Kwenye mahusiano penyewe.
Hapana, sina mchumba kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini hapana? Yani sijafikia, yani mimi muda bado.
Muda bado si. Hey, bado wafanya masuala ya muziki tu.
Ningali single kabisa.
Asema nini? Kuna kazi ambayo mlimshirikisha au mlishirikisha kundi, okay, ambayo ni record label ya True Music, alafu vile vile mkamchukua Rich Kelo. Labda kwa mtazamo wako unavyowatazama wasanii wa nyumbani hapa ambao mnahisi huyu tukifanya naye kazi basi tutapiga kihatua fulani, msanii yupi ambaye anaweza kafuatia mkubwa?
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa kwa niaba yangu mie.
Yes.
Kwanza Rich Kelo, True Music, hapana, mimi siwezi na nikafanya nao kazi kabisa.
Okay. Yes.
Ndio vile. Ndio hiyo.
Mmoja mmoja tu ambao unamkubali sasa, ukisema huyu hapa nikifanya naye kazi basi naamini kazi itaenda.
Hapana, siwezi kufanya na mtu mmoja hata mmoja kazi.
Hata mmoja.
Hata mmoja.
Moto mwingi sana. Labda kwa upande wako nini, yupi ambaye mkisema huyu hapa tukifanya naye kazi basi tutafikia sehemu fulani?
Yani mimi hapa. Yani cha kwanza tumeshafanya kazi na Rich Kelo na ni Special pia na Emoda na True Music, wote wana tumeshafanya nao kazi tu vizuri, lakini bado kuna nyimbo fulani bado haijapanda mtandaoni.
Yes.
Lakini kwa sasa mimi kitu ambacho naweza nikatamani sana, namkubali sana Visimba.
Ave Simba.
Yeah.
Ave Simba kama Ave Simba.
Kubali kabisa.
Kwa hiyo ndo target ambayo inafuatia ni.
Yeah, ndo target.
Okay.
Yeah.
Hapo ndo mtu ambaye tutamtegemea kumuona kwenye kazi moja na Kabela Boys Music, au sio?
Yeah, ndo hivyo.
Okay. Ya, naelewa kuwa mna mambo yenu private au mna mambo yenu ambayo mnayafanya nini mahomu mishemisha kibao, maana naelewa wasanii bwana muda mwingine anacheza na daftari na peni tu muda wote anawaza kipi na analetea jamii ili wana ambao wapo kitaa wa enjoy zaidi, au sio? Yes, nisiwavutie sana muda, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Mimi naweza kusema watumainie tu mambo mazuri kutoka kwenye lebo ya Kabela Boys Music, kwa sababu bado kuna vingi ambavyo tunatarajia na mtu asikie kwenye masikio anasema hapa watoto wanafika sasa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Moto mwingi sana. Ila huyo msanii ambaye ulimkubali ambaye ni Ave Simba, kuna kazi ambayo aliachia inaitwa Sielewi. Kama anavyodai, alidai kuwa mpaka achie kazi ile kuna ujumbe ambao alitamani kuwafikishia wasanii wa nyumbani, okay? Maana sasa hivi wana wanakurupuka tu, ukipata 50,000 umekuwa msanii. Yaani ukiingia zako studio ukiachia kazi moja unakuwa msanii. Sasa anashindwa kuelewa tasnia au yaani tunapoelekea nini, mziki unaenda wapi? Haelewi mziki unaenda wapi. Sawa. Alafu akadai kuwa kuna wana wanafanya mziki, alafu kuna wana wanaimba mziki. Kuna wana wanafanya tu mziki ili mradi aonekane anafanya mziki, alafu kuna wana wanaimba mziki ijapokuwa hawajavuma sana kivile, lakini ukisikiliza wimbo sema hapa kuna wimbo. Labda na jambo lolote la kuongezea kwenye kauli ya Ave Simba?
Yeah, kauli ambayo naweza nikaongezea, anasema kweli.
Ni kweli.
Yeah, ni kweli. Hapa nyumbani kwetu, yani kuna watu ambao wanafanya mziki na wanaimba mziki. Kwa sababu kuna watu ambao wanaimba nyimbo ambazo hazieleweki, unaona?
Yes.
Yani tu, yani kakake anapata pesa kidogo huko, anamtumia, oh dogo, kwa msanii basi.
Yeah.
Na anakaa kwao. Anawaza, atende studioni. Unaona, watu wanashindwa kuelewa.
Okay. Moto mwingi sana.
Ya, mimi naweza nikamsupport kwa sababu hiyo ni neno ambao nimempa big up sana.
Okay. Ni fact tunasema.
Ya.
Moto mwingi sana. Shout out to see you. Yo, ladies and gentlemen, you know what it is in AloboVibes TV.